Karibu Tuzo Online.
Huwezi ukacheza mpira pasipo kuruhusu goli. Wewe umeona wapi? Umeelewa? Sasa ile slogan ile imewaingia watu wa nini? Na anayewaponza Ally Kamwe. Ally Kamwe ndo anaongea ujinga ujinga, matokeo yake hawa mashabiki wao, mashabiki wa Yanga wanaviingiza wapi? Kichwani, ndo analeta kuleta taharuki kama vile wamefungwa. Kufungwa ni vitu vya kawaida. Azam kumfunga Yanga vitu vya kawaida. Azam ni timu kubwa, wamewekeza, wana wachezaji wakubwa. Kumfunga Yanga wachezaji wenyewe 200 200, kina Mzinzo kina Msonda. Azam wana wachezaji mno, wanalipwa mamilioni ya pesa. Leo Faisal wa huko alikuwa analipwa milioni 4, kule analipwa milioni ngapi? 18 si 20 sijui. Sasa wewe leo ufungwa na Faisal wewe uone ajabu. Kuna mchezaji mwingine yoyote wa ndani anayelipwa hela nyingi kuliko Faisal? Sasa wewe ufungwa na Faisal wewe uone ajabu. Yaani Mzinze aifunge Azam, Azam wachukulie kawaida. Mzinze analipwa milioni 4 si milioni 5. Faisal analipwa milioni 22 20. Aifunge nini Yanga? We Yanga wewe uamaki. Gibril Sillah analipwa milioni 30 20 na. Aifunge Yanga wetu uone kitu cha ajabu. Wakati Msonda analipwa milioni 7 si 8. Aifunge Azam wewe uchukulie kawaida. Mechi na KMC ni point 3.
Hakuna kwa.
Kwanza ule uwanja hatujawahi kutoka bure pale chini ya goli 3, chini ya goli 2.
Lakini ni uwanja wao kumbuka pia.
Ule uwanja ni wa kwetu, sio wao.
Eh?
Ule uwanja ni wa Simba, wote kuja kuona shughuli yake. Sisi watoto wa Kinondoni vile vile. Kwani si makao makuu kwa? Si la Kinondoni?
La Kinondoni.
Sio wenyewe tuko kwenye manispaa ya Kinondoni.
Hivi Msimbazi sio Ilala?
Sisi tumepeleka heshima Kinondoni.
Okay.
Simba ukizungumzia Simba, makao makuu ya Simba yako, ofisi za Simba headquarters ziko wapi?
Kinondoni.
Ziko Kinondoni. Kwa ule uwanja wa kwetu.
Okay.
Unaelewa? Kwa KMC pale, wewe ukitaka kujua ule uwanja wa Simba, Simba tunajaza uwanja. Kiingilio 10,000 afu unajaa. KMC kiingilio 2,000 si juzi, lakini wameshindwa kuujaza uwanja. Unaelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na ule uwanja. Uwanja ni wa kwetu. Pale KMC anakufa kuanzia chuma 2 kwenda juu.
Kwenda juu.
Kwa sababu tangu tuanze kuchezea ule uwanja hatujashuka chini ya goli 2.
Hivi
Hadi na Coast tulitangulia goli 2, Coast ndio akaja akasawazisha, lakini lazima tufunge kuanzia goli 2 kwenda juu.
Bwana, maliza na hili hapa. Tumemshuhudia semaji la CAF Ahmed Ally akitokea Kigoma. Alimpamba kweli kweli Steven Desse Mukwala akiluka angani anaganda kama dakika 2 alafu anaweka wa.
Ahmed, ndio maana nikasema Ahmed Ally ni mbunifu. Ahmed Ally huwezi ukamfananisha na msemaji wa aina yoyote barani Afrika. Ana uwezo mkubwa sana wa kubuni. Mukwala yule alishasema, alishawaambia watu, watu wakawa mpaka wanambeza. Oh, wewe ulisema speka wakawa wanaiga sijui nini. Jana si unaona juzi?
Tembea kweli kweli.
Wa si umeiona hiyo?
Vile vile lakini.
SGR aliwaambia jamani mtoto SGR wakawa wanabisha, umemwona? Sasa hivi wachambuzi wenyewe wanamuita Mutale nani? Messi. Juzi umeona aliwatoka watu karibu ni 6. Hapa akapiga ile bahati mbaya pale uwanja wa KMC. Umeelewa? Kwa hiyo yani Ahmed Ally ni mbunifu mkubwa sana. Mbunifu mkubwa sana.
Lakini Ali kama amepokea tuzo bwana.
Tuzo ya nini?
Kama mhamasishaji bora, amini tuzo ya vijana ambao wameleta hamasa kwa kwenye michezo.
Kaleta hamasa. Kawahamasisha kina nani? Hivi kati ya Simba na Yanga wanaokwenda uwanjani ni nani?
Unakwenda uwanjani.
Yanga wanaenda uwanjani. Jana umeona uwanja ulikuwa mtupu ule.
Unaona?
Uwanja wa Azam sio 4,000 tu. Mechi kubwa kama ya jana nao kuja. Yanga wanaenda uwanjani. Kapewa tu. Kwa sababu ndio hivyo wananchi wenyewe sio wajiita wenye nchi wa wananchi wao.
Kapewa.
Kapewa tu. Ajui hamasa, ajui nini. Kashindwa kuhamasisha mechi Medeama na Yanga. Kiingilio bure na akashindwa kuhamasisha wana Yanga wakaujaza uwanja. Mechi na National ilikuwa patupu mle ndani. Mechi na Belouizdad ulikuwa mtupu uwanja. Mechi na Mamelodi na watu hawakujaa pamoja kiingilio bure. Sasa yeye hamasisha nini? Mwangalia Ahmed Ally. Ally Kamwe anatembea na matokeo ya Yanga kwamba Yanga anafanya vizuri na yeye anaonekana mzuri. Hivi ingekuwa Yanga inafanya vibaya kama ilivyokuwa inafanya nini? Inavyofanya Simba miaka mitatu hii.
Hiyo miaka mitatu iliyopita hiyo.
Sasa hivi ashaacha na kazi yenyewe. Watu wa Yanga waendi mpirani bwana. Anawahamasisha nini sasa? Yanga wako nyuma katika kila kitu. Kununua jezi wako nyuma, kwenda uwanjani wako nyuma, hamasa mtaani huko wako nyuma. Yanga Ally Kamwe akachukua tuzo ya kufanya hamasa gani? Amemhamasisha nani?
Unaona ile video pia? Video ya Chamazi ile.
Video ya ile ya uchawi.
Umeiona ile?
Wale si walozi.
Alafu jana wamedhibitiwa jana, mageti yote yamefungwa, tia weka walinzi wa hatari, mibounce hatari, wakaambua lazima mpite geti kubwa. Si unaona mimi nawaambiaga Yanga akipita geti kubwa hatoki mechi yoyote. Si unaona kafunga. Sikaingia geti kubwa jana. Mimi nilivyomwona anaingia gari lao linaingia kwenye geti kubwa na wachezaji wameshuka kweli kwenye geti kubwa. Nikasema Yanga leo kashapotea. Ah, shirikina. Wachawi wachawi ya, mara walikokuta mara waingia kwenye vigeti vidogo vidogo. Geti kubwa kwa nini unakimbia? Jana kaingia geti kubwa kafungwa. Na mechi na Simba ile na Kibi ya Kibu Denis Mkandaji na Enoki Inonga aliingia geti kubwa akachezea mbili. Ndio uhalisia wa Yanga. Ile jana ndio uhalisia wa Yanga. Marefu akikaa vizuri, ule ndio uhalisia wa Yanga. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu wanatakiwa wa relax, wawe katika nini? Katika mpira, katika uhalisia wa mpira. Yanga kufungwa na Azam ni haki yao. Na mimi nilizungumza. Kama Azam atakaa kwenye uhalisia wa mpira. Umeelewa? Yanga imechi atoki.
Kweli kawa hivyo.
Na kweli imekuwa hivyo hivyo. Jana Azam alikuwa kwenye uhalisia wa mpira na refari alikuwa kwenye uhalisia wa mpira. Waamuzi wote walikuwa kwenye uhalisia wa mpira. Kwa hiyo ndo matokeo ndo yale. Lakini tungekuwa kwenye mambo yetu yale, jana ungeshangaa tu kigoli kimoja wanatanguliaga, Azam sio wanatanguliaga. Alafu wanakuja wanafanya nini? Yanga wanafanya comeback wanawafunga. Lakini jana Azam ameamua kumeza nini? Yaani ni sawa sawa na mtu amefunga geti na kufuli alafu funguo kameza. Ndio jana.
Kafunga geti na kufuli.
Alafu funguo kameza. Ina maana Jibril Sillah akafunga goli alafu funguo kameza, akafunga geti alafu kameza funguo. Biashara imeisha. Wamerudi nyuma akawa na kaba kwa sababu alichojifunza kocha yule, kocha mpya wa Azam, huyu jamaa Mohamed Tausi, yeye ina maana ameangalia CD za Azam anafungwaje na Yanga. Huwa Azam anatangulia kufunga.
Alafu baadaye na
Alafu baadaye wanakuja kufungwa wao. Kwa yule jana ndo maana akushambulia. Alivyofunga tu kafunga milango. Kafunga milango na kufuli alafu kameza funguo, biashara imeisha. Ndio maana walikuwa washambulizi wote wamerudi chini, kina Idinado nani wote wamefanya nini? Wamerudi chini wote wakawa wanafanya nini? Wana defense, mwisho wa siku wamefanikiwa kwa sababu washawafunga Yanga mpaka goli mbili alafu zote zinafanya nini? Zinarudi. Kwa hiyo jana walipopata moja tu hapa na wako tisa hapa. Wakawachia wacheze mpira wao, kazi yao ku defense. Kwa wale wakawa wameugawa uwanja mara tatu. Wamejaa attacking zone, holding zone na nini? Defensive zone. Kwa wao wakawa wanacheza sana kwenye defense. Wakifika kwenye holding mpira ukipotea wanarudi. Wanacheza sana kwenye defensive zone. Matokeo yake wamefanikiwa kupata matokeo ya point 3. Wachia wacheze mpira wao, kazi yao ku defense. Kwa wale wakawa wameugawa uwanja mara tatu. Wamejaa attacking zone, holding zone na nini? Defensive zone. Kwa wao wakawa wanacheza sana kwenye defense. Wakifika kwenye holding mpira ukipotea wanarudi. Wanacheza sana kwenye defensive zone. Matokeo yake wamefanikiwa kupata matokeo ya point 3.